Hujamuona?
Nani wananirudisha?
Ana heshima bwana. Ana heshima. Ana heshima.
Na leo wamejaribu kuja mapema. Wamejaribu kama 20 minutes wamefika.
Leo nayo imejaribu. Na ilikuwa na maji, unajua kitambo ilikuwa naenda kuchukua maji.
Wakati wa Ongwae.
Eh?
Wakati wa Ongwae unapata haina maji.
Lakini gari imesaidia leo.
Imesaidia by the way.
Eh?
Imesaidia.
Unapiga picha? Ni askari?
Eh?
Ni askari ama?
Mimi ni wa media.
Eh?
Mimi ni Getembe TV.
Eh?
Mimi ni wa Getembe TV. Ambia watu.
Panda hizi zingine, panda hizi zingine.
Shuka, shuka, shuka. Amefungwa.
Nikuulize, ayeke maene ning'o okure?
Mama wa hiyo nyumba.
Kaki yule mama wa duka. Oh my God.
Huyo wa nguo.
Oh my God.
Unamjua?
Sasa wameweka kwa ile karatasi ikapasuka akaangukia chini.
Aya bagosamba gose omokori egasi ateba, bagosamba chibed bug.
Chatabutse.
Ng'o?
Omogaka na omosacha oye.
Ng'aki nkomanya gochia abwo bono.
Lakini karaa.
Ilikuwa leo asubuhi, nilikuwa nakuja kwa duka ya Esther. Sasa nikafika kwa duka, ilikuwa kitu saa 2 hivi. Wakati nilifika kwa duka ndio nilikuwa nikampigia simu, akachukua, akaniambia nakuja, endelea kunini kuangalia vitu kidogo hivi. Mfanyikazi wake mmoja akapigiwa simu akamwambia funga duka, nyumba imechomeka. So immediately tukasaidiana tukafunga duka, tukakuja hapa. Kufika njiani ndio tukapata watu wanapanda hivi, kuja watu ni wengi, moto imetokea, but gari ya kuzima moto iko imefika, watu ndio walikuwa wanasaidiana kuzima moto. But ndani walikuwa wanasema kuna mtu ndani, hatukuwa tumejua nani alikuwa ndani. On the process kuzima moto ndio wakasema Mama Esther ako ndani na ni kama like she's not alive. So tumekaa hapa tumelia. Mama Esther alikuwa mtu mzuri, she was my best customer. Esther, rest in peace. We love you so much.
Sawa.
Yangu ya Nyaboke, mimi ni mkaaji wa Daraja. Mama Esther nilikuwa nampelekea chakula huko. Sasa leo asubuhi nilikuja huko, ila nimefika barabara hivi nikaona bwana yake akipelekwa na pikipiki mpaka juu, nikakujua kwa nani amekufa. Ndio kufika nikasikia ameaga.
Rubale Rubao. Mimi ndio caretaker.
Unaweza tuambia labda moto ulianza saa ngapi?
Hii moto hii ni kama saa 2:30 ndio hiyo gasi imelipuka, na imelipuka nikiwa town. Hiyo kitu chenye kimefanyika pale ndio nimeitwa na mtu mgeni mwenye ametoka tu Nairobi, mwenye alikuwa hapa, nimekuwa nimempatia nyumba, ameniambia hiyo nyumba inachomeka ya neighbor wangu, ikabidi nirudi kutoka kwa bank, nikarudi hapa. Hiyo ndio kitu niliona.
So wenye walichomeka walikuwa Nairobi wamekuja asubuhi ama?
Hawa wamekuwa hapa asubuhi na walikuwa mama na mzee wanatembeanga tu wawili.
Wanafanya
Wanatembeanga tu wawili hivyo.
Wamekaa hapa kwa for how long?
Miaka kama 3 sasa.
Labda
Wanafanya biashara gani?
Biashara ya nguo. Hawa ndio wanagawa hapa daraja yote mpaka Uyuki. Kwa hivyo nawatambua, wanakuanga tu wawili hiyo nyumba na wafanyakazi wao na watoto. Watoto wengi wameenda shule.
Sasa tuseme walikuwa wawili kwa nyumba, mmoja amechomeka akachukuliwa hospitali na mwingine ameaga. So unaweza iweka kwa statement tu sasa hivi.
Ni hivyo tu. Yale mama huyo anaitwa Gate ndio ameaga na baba wa watoto ndio ameenda hospitali.
Fanya interview kidogo.